Movie yetu leo inaitwa A Love Like Ours. Mimi ni Sulu CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna jamaa hapa alikuwa na piskali kwenye chumba chake. Sasa walikuwa wanataka kufanya mapenzi hapo. Sasa wakati wanaendelea na hili tendo, akawa ametokea mwanamke mwingine hapa. Huyu jamaa akawa ameshtuka kumuona huyu mwanamke. Sasa kumbe huyu mshikaji ameoa na huyu ni mwanamke wake. Akale mkabidi kakimbie kwa sababu kameona msala, mke wa mshikaji ameingia kwenye chumba. Yaani hii ni nyumba ya wao wanandoa wawili. Jamaa akasema, "Ah, umerudi? Vipi? Mbona unataka kujiunga na sisi hapa au vipi? Mbona umewahi kurudi?" Anamwambia hivi mke wake. Mke wake akawa anashangaa. Kwa hiyo hivi ndio ulivyokuwa unataka kufanya, si ndio? Jamaa akasema, "Ah, wow, unashangaa kama vile ni kitu kipya. Mbona ni kitu ambacho unakijua na umekizoea pia, eh? Vipi? Za kazi? Unaendeleaje?" Huyu mwanamke akasema kwamba, "Ah, kumbe hii ndo sababu ya kuninyima gari yako siku ya leo, si ndio? Ulininyima gari ili uweze kuchukua wanawake wengine." Jamaa akasema, "Hapana, ile ni gari yangu mimi na nafanya ninachojisikia mwenyewe kufanya. Na hata hivyo kwa swali lako naweza kukujibu kama hivi. Ile gari nimeiuza." He? Mke wake akasema, "Unasemaje? Umeuza gari?" Akasema, "Ndiyo, nimeuza gari kwa sababu ni ya kwangu. Umeona eh? Kama unataka kujua hivyo, nimeuza mama. Umeona eh?" Basi huyu mwanamke akawa ameshangaa sana kumuona mshikaji ameongea maneno mbele yake wakati ni mke wake wa ndoa kabisa. Akaambia kwamba unajua najuta sana kukujua wewe, najuta mara ya kwanza kukufahamu. Jamaa akasema, "Unajuta hivyo? Mimi najuta mara ya kwanza kuona sura lako hilo, sijui nilikutongoza vipi." Yaani unaambiwa kwa wanatupiana maneno machafu sana, na mshikaji kumbuka amefumaniwa, lakini yeye hajali kabisa hichi kitu ambacho alikuwa anakifanya hapa na mke wake amemuona. Basi huyu mwanamke akasema kwamba unafurahi sasa kwa sababu nimeachishwa kazi kwa ajili yako. Jamaa akapiga makofi. Ah, safi sana. Ah, at least sasa hivi tumekuwa jobless wawili humu ndani. At least umeshaanza kuelewa mimi nina nguvu gani. Na sio hivyo tu, utakuja kuondoka hata kwenye nyumba. Basi huyu mwanamke anagundua kwamba yani huyu mwanaume alikuwa anamwazia vitu vibaya sana kwenye maisha yake. Mwanamke kana panda juu sasa, ni kwamba najuta kukujua yani wewe. Jamaa akasema tulia. Ukitaka umtafute mbaya kwenye hii nyumba, angalia kwenye kioo. Jiangalie kwenye kioo pale, yule ndo mbaya ambaye amesababisha haya mambo yote. Umeona sasa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye hii familia? Wakajikuta wanaanza kugombana hapa na jamaa yetu akampiga huyu mwanamke, huyu mwanamke akaanguka chini. Yaani ni kama amezima ama amekufa. Umeona? So alikuwa ameogopa sana mshikaji baada ya kujua kwamba yule mwanamke ameanguka chini afu atikisiki. Basi akaenda kwenye kabati lake akachukua nguo, akachukua mabegi yake, kachimba unaambiwa. So story ilikuwa vipi mpaka wakawa wamefikia hii hatua? Tunaanza kama hivi. Kuna hii siku ambayo ilikuwa ni siku ya nzuri sana kwa mwanamke huyu anaitwa Ifunaya, na ilikuwa ni anniversary, ni mwaka mmoja umetimiza kwenye ndoa yao na huyu jamaa yetu anaitwa Freddy. Sasa wakati ameingia nyumbani hapa anakuta kuna maua kila sehemu, naambiwa yamemwagwa roses. Akaona wow, yani siku ya leo hii ni siku nzuri sana. Basi alipofika chumbani nakuta kuna kumepambwa yani happy anniversary muone ya mwaka mmoja. Basi jamaa yetu akawa amemkaribisha mke wake pale na anamwambia kwamba hii ni siku yao nzuri, anatakiwa ufurahie na hii ni special kwa ajili ya mke wake. Basi huyu mwanamke akawa amefurahi sana na jamaa akasema kwamba sio hivyo tu, ngoja nikakuchukulia zawadi ambayo nimekuandalia. Akampatia kadi asome maneno mazuri ambayo alikuwa amemletea hapo. Basi moja kwa moja mshikaji wetu akaenda kuchukua zawadi, ilikuwa ni nguo ambayo amemnunulia mke wake kwamba siku ya leo anamtoa out. Basi huyu mwanamke akawa amefurahi kinoma hapo, akamwambia kwamba da, ila mimi sasa sina zawadi. Jamaa akasema usijali, wewe ni zawadi ambayo nimepewa na Mungu Mwenyezi siku zote, kwa hiyo sina haja ya kupata zawadi yoyote kutokea kwako. Basi mwanamke akasema kwamba nashukuru sana, lakini sikiliza, nina zawadi yako bwana. Umeona? So wakawa wamejikuta wamefurahi sana na wakawa wameplan kutoka out. Sasa usiku wa leo kweli jamaa yetu akawa amejiandaa hapo na anamsubiri mke wake. Mke wake amevalia hilo gauni amependeza kinoma. Jamaa akamuona, wow! Hebu muangalie malaika wangu alivyo, eh? Huyu mwanamke ni mzuri sana. Sikiliza nikwambie kitu. Kuna kitu kimekosekana hapa, ngoja kwanza nije. Kumbe alikuwa amenunua kabegi pia kapochi, hakumpatia mke wake muda ule. Akawa amemletea kamematch na hiyo nguo, basi mwanamke akawa amezidi kuchizika, yani mume wake anampenda kinoma. Basi akamwambia kwamba njoo nikupige picha moja kwanza, uweze kuwaoshea huko Instagram. Basi akapiga picha, mke wake anacheka tu hapo. Wakawa wametoka zao out kwa ajili ya kuweza kuenjoy, na baadaye of course wamerejea nyumbani, wamefanya mambo yao. And by the way, mapenzi yalikuwa ni ya moto sana kwa sababu wanapendana, ni mwaka mmoja kwenye ndoa. Basi mshikaji alikuwa anafanya kila kitu kwa ajili ya mke wake, anampikia kama unavyoona, asubuhi anampelekea chai. Yani mapenzi yalikuwa ni mazito kweli kweli. Asubuhi kabla ya kwenda kazini, yeye anampeleka kwanza mke wake kazini. Na hii siku jamaa alikuwa amechelewa sana kazini, na alikuwa analalamika hapo traffic ilikuwa ni kubwa sana, kwa hiyo walikuwa na hofia kwamba watachelewa kazini wote. Basi wote walikuwa wanapendana kiasi cha kwamba yani unasema hawa watu wamekamilika kinoma.
Mke wake akirejea nyumbani basi anawahi kupika, japokuwa mfanyakazi pia, lakini anawahi kurudi nyumbani ili ampikie mume wake. Wanakula, wanaenjoy, wanapiga story. Yani maisha yalikuwa ni mazuri. Jamaa yetu asubuhi akiamka anamtayarishia mke wake kila kitu. Kama hii siku hapa Ifunaya alikuwa amka anajisikia vibaya kidogo, lakini bado alikuwa anajiandaa kwenda kazini. Jamaa akasema kwamba hivi kuna ulazima wa kwenda kazini kwa sababu unajisikia vibaya, ungekaa tu nyumbani. Ifunaya akasema kwani hiyo kazi ni ya kwangu? I say acha tu nijipambanie niende kazini kwa sababu sina budi, ni ofisi ya watu. Jamaa akasema haina shida, basi tutaonana baadaye. Umeona jamaa kama ondoka zake. Sasa leo wakati amerejea nyumbani, Ifunaya alikuwa na furaha kinoma, lakini jamaa yetu alikuwa na huzuni. Akamwambia mbona na furaha wewe umekaa tu hivyo? Akasema hamna, kuna taarifa mbaya, lakini kwa sababu una furaha, hem niambie unafurahia nini? Ifunaya akasema kwamba hem niambie kwanza taarifa mbaya afu ndo tuje kwenye nzuri. Jamaa akasema okay, taarifa mbaya ni kwamba nimesimamishwa kazi. He? Akasema ndio, nilikuwa naona tu vitu vya ajabu ajabu pale ofisini. Yaani kuna vitu ambavyo vilikuwa viko sawa, maemail ya ajabu, nikawa najua kinachoendelea mbele kitakuwa ni nini, lakini sikuwa na uhakika wa kiasi hicho hapo. Lakini leo nimekuja kupokea email ya kuachishwa kazi eti kwa sababu ya vitu ambavyo tulivifanya na mfanyakazi mwenzangu ambavyo vimemkera bosi. Ifunaya akasema mbona imekuwa ni ghafla hivyo, lakini hao mabosi wa Nigeria wako vipi eh? Lakini sawa, haina shida, utapata kazi nyingine. Ngoja nikupe taarifa nzuri basi. Jamaa akasema ehe. Basi Ifunaya anamwambia mshikaji kwamba kwenye tumbo lake kuna kiumbe na Fred anaenda kwa baba sio muda mrefu. Basi Fred akawa amefurahi baada ya kusikia kwamba Ifunaya ni mjamzito baada ya mwaka mmoja kwenye ndoa. Basi akawa amefurahi kinoma hapo. Hata stress za kazi zikatoka. Sasa baadaye wamelala, jamaa akawa anawaza atafanya nini? Anaenda kuwa baba kumbuka, alafu hana mchongo wote sasa hivi. Inabidi apambane aweze kutafuta kazi. Amini usiku ule ule wamelala, afungua laptop yake na akaanza kutafuta kazi online. Umeona eh? Tuma CV za kutosha kwenye maofisi tofauti. Asubuhi mke wake ameamka, anajiandaa kwenda kazini, anamwambia kwamba vipi? Akamwambia unajua nini, nimeamka nimejaribu kutuma email kwenye baadhi ya ofisi, nasubiri majibu yake yatakuwa vipi. Unajua siwezi nikakaa nyumbani. Basi Ifunaya akamwambia kwamba utapata tu kazi mume wangu. Ngoja mimi niende kazini, alafu wewe endelea kushughulikia mambo yako. Akawa ameondoka zake. Jamaa kweli unaambiwa akawa anazidi kupambania kazi, akiangalia majibu ya email kila ofisi na reject, yani maombi yake. Akaona sawa, atajipa muda, umeona? So kazi yake kubwa iliyokuwa hapa ndani ni kuweza kula tu karanga. Unaambiwa jamaa anakula karanga na kula, anamaliza vitu kwenye friji tu. Yaani si hana mchongo wote, ni kuangalia TV na kula tu, umeona? Basi hichi ni kitu ambacho kiliendelea kwa siku kadhaa, na kila mke wake akirejea anamkuta jamaa anazidi kuapply makazi na kazi, lakini bado hapati. Kama hii siku Ifunaya amerudi, anaambia vipi, umeweza kupata majibu yote? Jamaa akasema huwezi kuamini, nimetuma emails lakini mpaka sasa hivi sijapata majibu yote, lakini bado sijakata tamaa, ndaweza kusubiri tu kwa sababu najua siku yangu itafika na mimi. Muone, nimechoka kukaa nyumbani. Sasa wanawake wanaokaa nyumbani waheshimiwe, kwa sababu mimi nimechoka, ni siku tatu tu lakini naona kama vile ni mwezi. Basi Ifunaya akaambia kwamba usijali mume wangu, utapata tu kazi. Basi wakawa wanazidi kupeana moyo kama hivyo. Sasa leo asubuhi ameamka hapa, anamwambia kwamba ni asubuhi tena, inabidi upambane uweze kutafuta kazi, au sio? Jamaa akasema ya, nimetuma email kama 52 kwenye maofisi tofauti, sijapewa majibu. Yaani sijui Nigeria iko vipi. Mke akamwambia si unajua lakini Nigeria ilivyo, eh? Watu wanatafuta kazi ni wengi na kazi ni ndogo kuliko watu tuliopo. Kwa hiyo lazima tu usubiri siku yako ya bahati, sawa? Basi anamtia moyo mume wake kwamba yeye ajali, jamaa ana kazi na anazidi kutafuta bila mafanikio, lakini mke wake anampa moyo kila siku. Umeona? Sasa siku ya leo mke wake akawa na hasira kinoma usiku. Anamwambia kwamba yaani nimechukia. Pale ofisini bosi wetu amewapa likizo watu wawili na tumebaki watu watatu na kazi iliyopo ni kubwa kinoma. Sijui kwa nini ametoa likizo za ajabu hivyo. Akasema kwa nini? Akasema ndio, kuna mwanamke mmoja amepewa likizo. Okay, naweza nikasema kwamba yule anastahili kwa sababu ni mjamzito. Lakini kuna huyu mwanaume ambaye yukogo tu pale ofisini. Hana chochote, eti amepewa likizo ya wiki tatu. Asa mimi nitafanyaje hizo kazi mwenyewe hapo? Kazi ni nyingi sana. Mume wake akasema bwana usijali, waache wenzio wapewe likizo, labda mwingine ameenda vacation na vitu kama hivyo hapo. Akamwambia sasa mimi nachukia sana. Jamaa akasema unachukia kati mimi sasa hivi nipo kwenye situation ya kutafuta kazi na sijapata kazi. Hem, tulia kwanza. Umeona tunahitaji hiyo kazi. Basi leo asubuhi anamwambia mke wake kwamba aondoke na gari yake mshikaji, kwa sababu alikuwa na gari moja. Anamwambia kwamba yeye ataweza kutembea tu, ataenda kulipia daladala apande akatafute kazi, kwa sababu amechoka kutafuta kazi online bila majibu. Anaamua kwenda kuingia kwenye maofisi mwenyewe na CV zake. Basi Ifunaya akasema uko sure unataka niondoke na gari? Ngoja kwa nini usinipeleke ofisini afu ukaendelea mishe zako? Jamaa akasema no, tuna save pesa ya mafuta, unajua hatuna kazi mbili sasa hivi, una kazi moja tu na inabidi tu save pesa. Kwa hiyo wewe nenda, mimi nitachukua tu daladala. Umeona? Basi mwanamke wake akakubali. Unaambiwa jamaa yetu ameenda kutafuta kazi lakini pia hakupata majibu ya Maana umeona amerejea baadaye hapa anaambiwa kaa ule. Jamaa anasema hata appetite ya kula hana kwa sababu hajapata kazi. Mke wake anamwambia kwamba nishakwambia usikate tamaa hata siku moja. Jamaa anasema ni unazidi kunipa nguvu kila nikitaka kuanguka wewe unanipa nguvu mimi. Basi wakawa wanazidi kupeana moyo na kutokatishana tamaa. Sasa leo Ifunanya alikuwa anajisikia kama kiu hivi, akasema ngoja akachukue maji bwana. Ameenda zake chini huko, akawa amechukua maji na anataka kupandisha kwenda chumbani. Ghafla akaanguka kwenye ngazi, akaanza kupiga kelele. E Mungu wangu! Jamaa ameshtuka, mke wake mbona hayupo kitandani? Anasikia vizuri kuna kelele kidogo zinatokea huku chini. Akaamka kwenda kumwangalia mke wake ni shida gani ambayo anayo. Anakuta mwanamke wake analalamika tumbo linamuuma kinoma. Kaambia una shida gani? Akasema sijui, daktari ananiambia kwamba mimba ya kwanza huwa inasumbua sana. Sasa nasikia nyonga inaniuma kinoma. Akaambia basi ngoja nikakuchukulia dawa. Akasema hapana, ni kawaida, nimeambiwa ni kawaida, njoo ukae tu na mimi hapa. Akaanza kumbembeleza mke wake hapo. Umeona? Sasa leo amekuja rafiki yake na Ifunanya anaitwa Taylor. Akanamwambia kwamba wewe unafanyaje kazi na upo kwenye hiyo hali ya ujauzito? Kwa nini usikae tu nyumbani? Si Fred anafanya kazi na ana mshahara. Au mshahara hautoshi? Akaambia kwamba hapana, mimi siwezi nikakaa nyumbani sasa, lazima nifanye kazi. Hata kama nikiwa na miezi 9 hiyo mimba, nitafanya kazi mpaka ile wiki ya pili ambayo najua kabisa naenda kujifungua wiki 2 mbele, ndo nitaacha kufanya kazi. Ila nitazidi kufanya kazi kwenye hii hali. Umeona? Anashindwa kumwambia Taylor kwamba Fred mwenyewe hana kazi sasa hivi. Inabidi yeye afanye kazi ili aweze kula humu ndani. Basi akawa amemfichia madhambi ama amemfichia aibu mume wake. Umeona? Taylor anasema zee, mimi ningemwacha mwanaume afanye kazi. Mimi nina ujauzito nikafanye kazi? Mimi siwezi kabisa. Basi Ifunanya akaona acha tena ushauri wa marafiki asiuchukue. Basi mume wake kumbe alikuwa anasikia mambo. Akati Taylor ameondoka, akamfuata mke wake akamwambia nashukuru sana. Akamwambia kwa nini? Akasema nashukuru umeweza kunifichia aibu yangu, ungemwambia mimi nimeachishwa kazi. Umeona, lakini umesema kwamba wote bado tupo kwenye kazi. Akaambia kwamba wewe ni mume wangu, sasa unataka niambie mambo ya ndani ya nyumba yangu watu wa nje? Siwezi. Umeona? Jamaa akawa amefurahi sana kumuona mke wake anaweza akamlinda pia. Sasa leo wakati Ifunanya anataka kwenda kazini, anamkuta mshikaji amekaa zake kwenye kochi hapo anachezea simu. Akaambia vipi? Mbona leo hujatoka kwenda kazini kutafuta kazi? Akasema kwamba leo nimeona nitafute tu online kwa sababu nimechoka sana kutembea, afu pia pesa hamna unajua. Akaambia sawa, nimekuachia internet hapo. Sijaondoka na internet yangu, utaitumia kutafuta kazi. Jamaa akasema sawa, haina shida. Muone mke wake akawa ameondoka. Sasa mke wake kumbuka aliachiwa kazi kubwa sana pale ofisini kwake. Kwa hiyo inamchanganya siku hizi nyumbani. Anakuwa na stress kinoma. Jamaa anakuja anamwambia kwamba vipi? Mbona kama unalalamika? Akasema hapana, ni kazi zimenizidia. Jamaa akasema naweza nikakusaidia? Akamwambia hapana, unajua baby, hizi ni kazi zangu mwenyewe, kwa hiyo sihitaji msaada. Akasema oh, labda kwa sababu mimi ni jobless unaona siwezi nikakusaidia. Akasema hapana, sijamaanisha hivyo, lakini nimemaanisha kwamba hizi ni kazi zangu, wewe hutoweza kuzielewa. Tukianza kueleweshana hapa muda utakuwa unaenda. Jamaa akasema basi haina shida. Jamaa akaanza kujishtukia kwamba labda mke wake anamuona kama vile useless kwa sababu hana kazi. Basi hii ikawa imemuumiza siku ya leo, amelala zake na mawazo. Mke wake akamwambia, kwani umechukia nilichokwambia leo? Jamaa akasema hapana, hamna ulichoniambia kikaniudhi. Akasema okay, sawa. Akasema lakini unajua najiona kama vile yani sasa hivi kama vile na yani nakosa mpaka nguvu unajua. Yani unajua usipokuwa na kazi bwana. Mke wake akamwambia kwamba usijali mume wangu, utapata tu kazi hiyo, umeelewa? Mimi silalamiki. Jamaa akasema basi haina shida. Sasa jamaa yetu kazi anaendelea kutafuta, lakini majibu hayaji kwa wakati. Yani hakuna mission inayotiki kabisa yani. Sasa leo mke wake amerejea zake nyumbani hapa. Anamkuta mume wake amekaa anaangalia TV. Kaambia vipi? Mke wangu za kazi. Akasema salama. Umechoka eh? Vipi? Umeweza kufanikiwa kupata kazi? Jamaa akasema hapana, bado hali ni ile ile. Mke wake akaona aisee, hii mbona ni ngumu sana. Kwa nini usitoke tu sasa hivi ukawa unaenda kutafuta huko kazi nje? Jamaa akasema hamna, nitafanya hivyo. Kwani nakukera sasa hivi? Mke wake akasema hapana, ila naona kama vile ukikaa ndani naona kama vile huwezi kupata kazi, lazima utoke nje. Jamaa akasema haina shida, atafanya hivyo. Sasa mke wake akawa ameenda juu kwa ajili ya kuweza kujiandaa, ameacha simu yake kwenye kochi hapo. Jamaa anagundua kuna message imeingia kwenye simu ya mke wake. Anaangalia, anakuta ni jamaa anajiita Dickson amemjulia hali Ifunanya, anamwambia kwamba umerejea nyumbani salama. Basi unaambiwa jamaa kama amepata hasira amepanda chumbani. Wewe Ifunanya, niambie huyu Dickson ni nani? Akasema Dickson ni mfanyakazi mwenzangu. Akasema ndo nakujulia hali, umefika nyumbani salama eh? Hajui kwamba umeolewa una mume. Huyu jamaa anataka nini kwenye maisha yako? Au ndo mmeanza kuball huko baada ya kujua mimi sina kitu sasa hivi, umeanza kutafuta wanaume wengine, si ndio? Ifunanya akasema kwa nini unaongea hivyo? Huyu ni mfanyakazi mwenzangu na kunijulia hali sio kitu kibaya.
Jamaa akawa amechukia na anaanza kumind sasa hivi, yani kila kitu ambacho huyu mwanamke anakifanya anakichukulia kwenye negative way. Yani anaona kama vile mke wake anamdharau ama sasa hivi ameanza kumpuuzia kwa sababu ana kazi. Umeona? Basi kama hapa alikuwa amemind kinoma. Ifunanya akamwambia nipe simu yangu bwana. Jamaa kama ameondoka zake. Unaambia kile kitu kilimpatia stress jamaa, wakawa wamegombana siku ya leo. Walivyokuwa wamelala unaambiwa kila mmoja huko, mwingine mashariki, mwingine kaskazini unaambiwa. Sasa maisha yakawa yanaendelea hivi. Leo jamaa yetu wameamka asubuhi anaangalia zake mpira. Ifunanya anaenda kazini. Anaambia kwamba mimi naondoka. Jamaa akasema hata kisi unipatii. Akasema nimechelewa, naomba niondoke niende kazini. Jamaa akasema mke gani anaondoka amwagi mume wake? Hem ni kisi bwana. Ifunanya japokuwa walikuwa wamegombana akamkisi mume wake. Akamwambia nisamee, jana niliongea nililopoka tu. Akawa ameondoka zake. Sasa jamaa baadaye akawa amechukua zake kilevi akawa anakunywa hapa anasikiza ngoma, amelewa kinoma unaambiwa. Ifunanya amekuja anamkuta mume wake ananuka pombe. Akaona okay, asiongee apandishe zake chumbani. Jamaa akasema, vipi? Na leo umejuliwa hali na Dickson? Wewe mwanamke, umejuliwa hali na Dickson nakuuliza. Ifunanya akamwangalia tu jamaa akaona huyu jamaa amelewa, nisimjibu chochote. Akaambia ujue nini? Siku yangu ilikuwa nzuri sana, sitaki uniharibie. Likaanza kucheka, kudadeki. Wewe mpuuzi sana wewe. Mwanamke mpumbavu. Umeona pombe hiyo inaongea unaambiwa. Alikuwa hana anachokifanya zaidi ya kulewa sasa hivi na kula humu ndani. Sasa kitu ambacho jamaa alikuwa anazingua ni kwamba alishaanza kunogewa kukaa nyumbani na mke wake akawa analeta vitu nyumbani, yeye anaona asitafute kazi wala nini. Akawa anamdanganya mke wake sasa hivi anatafuta kazi, kumbe hatafuti kazi. Ameshanogewa na maisha ya kulelewa na mwanamke wake. Sasa kama leo hapa usiku Ifunanya anamwambia kwamba vipi, najisikia kunywa chai, unataka nikuandalie na wewe? Jamaa akasema ya, sio mbaya, niandalie na mimi. Sasa Ifunanya wakati anaamka anakutana jamaa anamwambia mbona una damu huko nyuma? Akasema damu? Anaangalia akaanza kupiga kelele, mama yangu nini hiki? Nini hiki? Sasa Ifunanya kumbuka alikuwa anafanya kazi sana, ana overwork. Sasa alikuwa na stress na bahati mbaya akapata miscarriage, yani mimba yake ikawa imeharibika. Basi akawa na mawazo kinoma. Jamaa akaanza kumcomfort mke wake kwamba asijali, kila kitu kitakuwa sawa na watarejea tena kupata ujauzito mwingine. Umeona? Sasa Ifunanya hichi kitu kilimuumiza kinoma. Sasa siku ya leo baada ya siku kupita, Ifunanya anaingia kwenye fridge anakuta jamaa amemaliza karanga zote. Amemaliza vinywaji, yani vitu ambavyo anaviletaga Ifunanya anakuta vinaisha kabla yeye kuvitumia pia. Alafu jamaa anaacha mpaka makopo kwenye friji. Anasema huyu jamaa yuko vipi? Anakula karanga kama vile ni sijui amekuwa sungura, afu akila vitu anaacha kwenye friji makopo. Kwani huyu mwanaume yukoje? Sasa kumbuka kwamba ukiwa huna kazi alafu unakuwa umevumiliwa na mtu mpaka imefikia hatua na kuchoka sasa. Jamaa yetu mke wake akaanza kumchoka kwa sababu ni mwezi unapita hajapata kazi, alafu pia anamaliza tu vitu ndani. Mke wake akamfuata akamwambia kwamba mbona unakula karanga kama vile yani mimi naleta karanga leo unakuta zimeisha leo leo. Kwa nini? Jamaa akasema kwamba kwa una ni insult ama unanisema kwa sababu hivi vikaranga, si ndio? Akasema hapana, nimesema tu ule kiustaarabu kwa sababu unakula vitu yani kama vile yani ndo kazi pekee ambayo unayo humu ndani. Au kwa sababu una issue za kufanya ndo maana unaamua kula kula tu ovyo. Basi jamaa yetu akasema kwa umeanza kunidharau baada ya kutokuwa na kazi sasa hivi, si ndio? Akasema umeona? Yaani mimi nikikwambiaga kitu nikikuelekeza unaanza kuingiza mambo ya kwa sababu una kazi. Mimi sisema kwa sababu una kazi, nimekueleza tu kwamba wewe unafanya vitu kiustaarabu. Jamaa kama amechukia. Kwa hiyo wewe sasa hivi umeanza kuwa huko nje, unaona sasa hivi kama vile unanihudumia, una wanaume vyako vinakudanganya unalala navyo huko, unaanza kuja kuniparukia hapa ndani. Unasahau kama mimi ndo mwanaume wako, si ndio? Ifunanya akasema unaona vitu vyako? Yaani wewe una akili, utumie akili. Kwa hiyo mimi ninavyofanya mambo yote bado unaona kama mimi na wanaume wengine nje, si ndio? Jamaa akanyanyuka akataka kumpiga Ifunanya. Akasema unataka unipige? Hem nipige tuone. Nipige, wewe si mwanaume. Jamaa akawa ameondoka zake kwa aibu. Akasema muangalie kule. Kazi kuvaa maboksa kukaa kifua wazi hapa ndani. Hamna chochote ambacho unakifanya. Mwezi wa ngapi sasa hivi? Huna kazi. Mwanaume gani upati kazi mpaka sasa hivi? Wewe mimi na mashaka hata utafuti kazi wewe. Jamaa kama ameondoka zake amechukia kinoma. Sasa alichokifanya mshikaji usiku ule akatoka akaenda kumlewea Ifunanya. Kamfuata, wewe amka. Wewe mwanamke amka nimekuambia. Ifunanya ameamka. Wewe nini? Una shida gani? Akamwambia nataka chakula. Akasema unataka chakula? Angalia ni saa 7 usiku. Umetoka wapi sasa hivi? Nimetoka huko nataka chakula. Akaambia mimi ni mama yako nikupikie chakula sasa hivi. Yaani wewe ngoja nikuulize, umeenda huko ukalewa, ukasikia njaa. Alafu ukaona hiyo njaa hauwezi kupata chakula huko uje nyumbani. Kwani ulikuwa huko ulipokuwa unakunywa ulikuwa hamna chakula ama ulikuwa una hela, si ndio? Ulikuwa una hela eh? Jamaa akiambiwaga mambo ya hela anapata hasira kinoma, akaona haina shida. Jamaa akaenda kukoroga uji, unaambiwa akawa anakunywa uji kama mjinga asubuhi ya leo. Ifunanya ameamka anataka kwenda Kujiandaa amini kwenda kazini, anamkuta mshikaji anakunywa uji. Akaambia kwamba kwa ndo maisha umechagua, si ndio? Jamaa akamwambia sikiliza, sijai kuona mwanamke mwenye roho mbaya kama wewe duniani hapa. Sijai kuona mimi maishani kwangu na najutia sana kuoa wewe mimi. Ifunanya akasema unajutia kunioa mimi? Au mimi ndo nijutie kuolewa na wewe kwa sababu umekuwa ni mzigo sasa hivi kwenye nyumba yangu. Hakuna unachokifanya hapa. Mimi najitahidi kutoka kwenda nje kutafuta nikuletee wewe hapa, lakini bado huna shukrani. Huna kabisa shukrani, unionee huruma hata kidogo. Umeona jamaa yetu akaa anasema leo ukweli kwamba amekuwa ni mzigo sasa hivi kwenye nyumba kwa sababu kazi yake ni kutoka kwenda kulewa usiku. Hizo hela za kulewa anazo, lakini hela za kununua mahitaji hapa ndani hana. Basi Ifunanya akaa mchana na jamaa kama amechukia kinoma, unaambiwa baada ya kuambia ukweli huu hapa. Na akaambia kwamba yani wewe, yani najuta kabisa kuwa na wewe kwa sababu mpaka sasa hivi najiona kama vile nimejioa mwenyewe. Jamaa akasema kwamba utaondoka kwenye nyumba yangu. Akasema nyumba gani? Hii nyumba yako au hii nyumba tuliyopanga? Afu hujui kama hii nyumba tumeongezewa kodi miezi 8 iliyopita, ni mimi nalipa kodi. Hujui chochote kinachoendelea kwenye nyumba. Nimeongezewa kodi. Mimi nishakwambia kwamba tumeongezewa kodi na nikaanza kulalamika, lakini nilikuwa natoa hiyo pesa mwenyewe. Sijai kusema kwamba hii ni nyumba ambayo nailipia kodi mimi mwenyewe. Sijasema ni nyumba yangu, ni nyumba yetu wote. Lakini leo hii kwa sababu wewe ni mwanaume unataka uniambie tu kwamba hii ni nyumba yako mwenyewe. Basi jamaa yetu akawa amechana ukweli hapo kwamba amechokwa kinoma na Ifunanya anamwambia kwamba umeshaanza kuwa wanaume kama wale wanaolelewa sasa. Yaani sioni mchango wako kwenye familia kabisa. Umeona? Basi jamaa yetu akawa ameingiwa na stress, amechukia kinoma. Siku ikaisha. Kama unavyojua wanandoa wanagombanaga, wanayamaliza. Sasa leo anaangalia mpira hapa. Jamaa yetu anafurahia kinoma, yani maisha yeye ana, yani stress hana kabisa. Ifunanya anawaza, huyu jamaa anafurahia nini wakati hana kazi? Akaambia naomba nitolee hiyo kitu niangalie mimi program yangu. Akaambia ngoja nimalizie hii mechi. Akasema lakini wewe si upo hapa karibia wiki nzima. Mimi weekend ndo nimepata muda wa kuangalia TV, niwekee program yangu bwana. Jamaa akasema kwamba acha nimalizie kwanza mpira. Ifunanya akamuingizia, una hata aibu, hem ngoja mimi niondoke zangu. Akawa ameondoka. Jamaa akawa amechukia. Aishaingiziwa kwamba wewe ni wewe upogo tu hapa afu unajifanya kama vile hauangaliagi hivyo vitu. Ifunanya amerudi chini akamwambia kwamba bora umeacha remote, hem ngoja niangalie mimi program yangu. Jamaa kama amechukia amepandisha chumbani. Sasa baadaye akawa amekuja zake huku kama kawaida yake, akichukiaga anaenda kulala huko nje. Akaondoka zake unaambiwa. Sasa leo Ifunanya anatafuta funguo ya gari. Anakuta funguo haipo. Funguo iko wapi? Tafuta huku na kule, akaenda kumwamsha Fred. Fred, funguo ya gari iko wapi? Jamaa akasema bana usinisumbue. Naomba funguo ya gari, nimechelewa ofisini bwana, nataka niwahi kuondoka. Akasema funguo ya gari ipi? Unamaanisha gari yangu au? Yaani ashasahau kwamba ni wanandoa, imeshakuwa ya kwake sasa hivi. Akaambia sawa, hata kama ni ya kwako, naomba nikachukue document ambazo zipo kwenye lile gari pale ndani. Akasema uzuri wewe ndo mwenye haraka, mimi sina haraka. Akaambia nikachukue dokumenti zangu basi. Jamaa akamwambia tafuta hizo dokumenti zako zitakuwa humu ndani, kama gari haipo hapo ina maana zitakuwa hapa ndani. Ameenda nje kujihakikishia, anakuta gari kweli haipo. Gari iko wapi? Akatafuta tafuta document akazikuta zimehifadhiwa sehemu. Basi akawa ameenda zake na taxi siku ya leo kazini. Sasa wakati yuko njiani bosi wake amemtumia message kwamba ikizidi dakika 15 hujafika hapa, basi jua kabisa umeachishwa kazi. Umeona? Alikuwa amechelewa sana, alafu kulikuwa na kikao muhimu sana leo na yeye ndo anazo hizo document. Basi wakati pokea hii message akapata mawazo sana kwamba itakuwaje kwa sababu ameshachelewa kweli na kuna traffic kinoma. Basi huko upande wa pili, baada ya kurejea nyumbani amekuwa yuko stressed siku ya leo, sijajua kitu gani kimeendelea kwake. Akaona okay, haina shida, ngoja nikapumzike basi. Amepanda chumbani huku tunaona ile scene ya kwanza kwamba jamaa alikuwa na pisi nyingine kwenye chumba cha anacholala na mke wake. Mke wake ameingia na wafumania hapa, kademka kakimbia. Akaambia kwamba vipi, unataka ujiunge na sisi au vipi yani unaendeleaje? Akaanza kumuuliza kwamba kwa hiyo wewe unanicheat si ndio? Akasema unajifanya unashangaa kati wewe mwenyewe unafanyaga haya mambo. Akasema mimi sijai kukucheat wewe. Kwa hiyo ndio maana ulininyima gari yako ili uweze kumfuata huyo mwanamke si ndio? Jamaa akamwambia sikiliza, wewe huwezi nipangie cha kufanya na gari yangu. Ile ni gari yangu mimi. Naweza nikafanya ninachojisikia mimi kukifanya nacho. Umeelewa? Alafu kama unataka kujua ni kwamba gari nimeiuza mimi. So mke wake akagundua kwamba jamaa ameuza gari. Akasema ndio, ni gari yangu, naweza nikafanya chochote kuhusiana na gari yangu. Na sio hivyo tu. Hata hii siku kuna siku itatokea hii kwenye hii nyumba wewe utakuwepo tena. Umeona? Akanamwambia hivyo Ifunanya. Basi Ifunanya akamwambia kwamba najutia sana kukujua kwenye maisha yangu. Yaani najuta kuolewa na wewe. Jamaa akasema mimi pia najuta kukuwahi, yani najuta nilikuona vipi siku ya kwanza wewe. Nisingekutongoza kabisa. Basi wakajikuta wanazozana wanazozana kama tulivyoona mwanzo, na jamaa akaanza kumpiga sana, amempiga hapo Ifunanya mpaka Ifunanya akawa ameanguka na amezimia. Umeona? Jamaa akawa anamuita Ifunanya, Ifunanya.
Akagundua huyu mwanamke ayumbiyumbi wala kutisika, ikabidi jamaa achukue mabegi yake na aondoke kwenye nyumba. Sasa Ifunanya kumbe alikuwa amezimia tu, amekuja leo rafiki yake Tyler hapa akaanza kumwambia kilichotokea, na tunamuona yuko na plaster, anamwambia kwamba huwezi kuamini, Fred ameondoka kwenye nyumba, amechukua akaunti ambayo ilikuwa ni joint account ya mimi na yeye, ametoa pesa zote, amechukua akaunti zangu pia za benki, amechukua pesa zote ambazo zilikuwa humu ndani, yani ameondoka, sijui alipo. Yani jamaa unaambiwa amechukua kila kitu cha thamani na ameondoka na hajulikani alipo. Ifunanya anasema kwamba najuta sana, najuta sana kumjua yule mwanaume. Umeona, sijui naenda kulipa vipi kodi ya hii nyumba na kodi inakaribia kuisha na nimeachishwa kazi. Maisha yangu yanaenda kuwa magumu sana. Tyler akawa anampa moyo rafiki yake kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Sasa anakuja kuongea Ifunanya kwamba anajutia miaka 5 ya kumjua mshikaji. Anajuta kwa nini alifanya maamuzi ya kuolewa naye, kwa sababu amemwacha sasa hivi amefilisika, hana chochote, hana kazi, hana pesa na anaenda kuanza maisha mapya kabisa, na Fred hajulikani alipoenda. Yani Ifunanya akawa ameingia kwenye dimbwi la mawazo na mwanaume amechimba na kila kitu. So hichi ndio kitu ambacho kilitengenezwa kwenye hii familia baada ya kuonekana kwamba Ifunanya anatakiwa aanze sasa upya kila kitu. Wanaume wa hivi bado wapo huko nje, yani unaweza ukamhudumia ukavumilia matatizo yote ambayo ulikuwa nayo kwa wakati ambao ameyapata, alafu mwisho wa siku asitambue kabisa thamani yako, kama Ifunanya alichofanyiwa na Fred. Niambie umejifunza nini kwenye hii movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK na movie yetu ilishia hapa. By the way, thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.